Alexander TV for professional update.
Ebane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa professional interview wa Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Ebane, karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV, ambapo leo tutakuletea taarifa za kiburudani ambazo of course sasa hivi zina trend kitahani, na yote ni kuhusiana na DogoVevo ambaye of course sasa hivi anagusa vichwa vya watu kuhusiana na kazi zake ambazo anazifanya. Ni dogo fulani ambaye amevutiwa sana na kile ambacho Clam Vevo anakifanya, so akaamua kuja na jina la DogoVevo. Kwa upande wake anafanya comedy, lakini pia anakopi kwa asilimia za juu kile ambacho Clam Vevo anakifanya. Kwanza kabisa nikushirikishe uweze kutazama hiki ambacho amekifanya hapa.
Sijapenda. Naenda nyumbani kula chapati na maharage. Mama Ishaga nikataza kula chapati za wajambazi. Naenda nyumbani.
Ni dogo fulani ambaye of course ni yatima ambaye ameachwa na wazazi, wameachwa wakiwa wawili, yeye na dada yake. Lakini anajaribu kupambana kujitatanua katika industry, katika kufanya kile ambacho Clam Vevo anakifanya. Wote tunafahamu fika kwamba Clam Vevo ni moja kati ya wachekeshaji wakubwa sana nchini Tanzania, ukizingatia kwamba Clam Vevo anafuatiliwa na watu zaidi ya milioni 1 katika kila mtandao wa kijamii anaoutumia. Tukija kwenye upande wa Instagram, Clam Vevo anafuatiliwa na watu zaidi ya milioni 1. I mean, ana milioni 1.2 kwenye Instagram. Tukija kwenye upande wa YouTube channel ya Clam Vevo ana watu zaidi ya milioni 1. Ukija kwa upande wa TikTok, Clam Vevo anafuatiliwa na watu milioni 1.6, kiasi kwamba sio haba. Ni mchekeshaji mkubwa sana ambaye anafahamika sana nchini Tanzania, hasa katika kile ambacho anakifanya. Ukizingatia kwamba Clam Vevo alikuja na maudhui mapya kabisa katika industry yake ya uchekeshaji, akitengeneza kitu lazima kinakuwa kinakukosha, kinakuwa kinakugusa. So leo tunazungumzia kuhusiana na issue ya DogoVevo ambaye of course alitrend mitandaoni katika kutengeneza video clips ambazo anakopi kile ambacho Clam Vevo anakifanya, sijapenda na kadhalika, vitu vya namna hiyo. Katika moja ya interview ambazo tulifanikiwa kupiga na DogoVevo, aliweza kuomba msaada wa support kwa Clam Vevo kutokana na kile ambacho anakifanya, kutokana na hali yake ya uyatima na kadhalika, na hivyo aliweza kuomba kwamba Clam Vevo aweze kumsapoti kwa ajili ya kukuza kile kipaji chake ambacho anacho. Na ni takriban muda kidogo Clam Vevo alikuwa amekaa kimya, lakini leo ameamua kujibu kile ambacho mdogo wake ameweza kumuomba. Na kitu cha kwanza ambacho Clam Vevo ameweza kukifanya, ukizingatia kwanza leo alikuwa live kwenye TikTok, lakini pia akaamua kumfollow direct kwenye TikTok. Ukizingatia hapa Clam Vevo ana watu milioni 1.6, lakini kwa watu milioni 1.6 Clam Vevo anawazingatia watu 244, lakini aliamua kumuongeza DogoVevo wakawa jumla watu 245. Hiyo hapo ni moja kati ya taarifa ambazo tumeweza kukuletea ili uweze kuelewa kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Clam Vevo ameweza kumwelewa mdogo wetu anayefahamika kwa jina la DogoVevo. Ebane, tukijaribu kutembelea channel ya DogoVevo ni mpya kabisa, ana watu 295 tu ndo ambao wanamfuatilia, lakini ni dogo fulani ambaye ana kipaji, ana talent kubwa sana, na hivyo Clam Vevo ameweza kumsapoti kwa namna moja au nyingine, kwanza kwa kufuatilia kile ambacho anakifanya mdogo wetu DogoVevo. Sawa, ebane, hiyo ni taarifa ambayo nimetaka kushare na wewe kwa siku ya leo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwa upande wa DogoVevo ambaye of course anagusa mashabiki wengi katika mitandao ya kijamii. Tukija kwenye upande wa channel official, I mean account official ya TikTok ya Alexander TV Online, tuliweza kuachia video clip ya DogoVevo akifanya ya kwake. Sasa hivi imefuatiliwa na watu zaidi ya milioni 1.9 Na hiyo inaashiria kiasi gani mashabiki wanamzingatia Dogo Vevo. Ukizingatia kwenye exclusive yake ya kwanza aliweza kuzungumza kwamba hana shabiki yoyote, lakini watu walijitokeza kwa wingi kuzungumza kwamba Dogo, usiseme kwamba wewe hauna mashabiki, sisi ni mashabiki zako.
Sijapenda. Naenda nyumbani kula chapati na maharage. Mama Ishaga nikataza kula chapati za wajambazi. Naenda nyumbani.
Basi neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV, lakini pia na mashabiki wako.
Mimi sina shabiki hata mmoja. Maana mimi nawaga naitiwa kumichiriko moja moja, mbili mbili tu, naenda nacheza na perform pale, narudi nyumbani. Naikaa nyumbani tu.
Kweli. Ya, basi waambie mashabiki wa Alexander TV sasa neno la mwisho. Kwa maana umesema una mashabiki kwa upande wa Alexander TV, sasa mashabiki wa Alexander TV unawaambia nini?
Napenda tu niwaambie kitu kimoja. Mimi sina mdhamini kweli. Na nahitaji mdhamini wa kuniangalia kwa vipindi vyangu hivyo. Ndio nilikuwa nahitaji nitafutie hata mdhamini. Nitashukuru sana.
Watu wengi walicomment wakipongeza kwamba hapa kuna kipaji, hapa kuna kitu. Watu wengi wakazungumza kwamba Clam Vevo msapoti mshikaji, msapoti Dogo. Comment ni nyingi sana. Unaweza ukatembelea channel ya Alexander TV Online, utakutana na vipindi vya Dogo Vevo ambavyo pia tumekuwekea kwenye description hapa chini. Lakini yote kwa yote ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea. Kuna wengi wamesema kwamba ni copyright ya Clam Vevo. Kizingatia hata Dogo muonekano fulani hivi anaelekea elekea kidogo kwa Clam Vevo, ukiangalia appearance zile, namna ya kusheviwa na kadhalika. So ebane, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa professional interview Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Kama ni first time umetembelea Alexander TV Online, fanya kama una subscribe, una like, una comment, lakini pia una share na marafiki zako taarifa hizi hapo za kibabe ambazo zinaendelea kupitia channel yako pendwa ya Alexander TV Online. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.